WACHOKONOZI.
Ila hujaiseti eh?
Imegoma.
Ah, yeah.
Umeona? Na ndiyo maana utaona bunge letu sisi la Tanzania,
Mm. Mm. Mm.
psychological setup ya lile bunge imesetiwa ili kumanipulate akili za wale wanasiasa, kwa sababu unaposeti sehemu wanayokaa watu wenye akili kubwa, yani wenye upeo mkubwa wa akili, si sawa unavyoseti sehemu wanayokaa watu ordinary.
Mm. Ah. Aha. Mm. Mm. Eh.
Yes.
Ah, una Ehe.
Sasa watu wengi hawaelewi, na inawezekana hata pia hata maarchitecture hawaelewi, lakini ukijifunza mambo ya intelijensia unaelewa.
Ehe. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Bahati mbaya nzuri, wewe umeshafika BUNGENI, mimi nimeshafika BUNGENI mara kadhaa, kwa hiyo ninachokisema naelewa.
Naam, naam. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana ukiona kwenye bunge letu sisi jinsi ambavyo limesetiwa kuanzia nje na ndani, watu wakishafika kwenye mjadala baada ya saa moja au nusu saa dakika 40, wabunge wengi wanalala.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sio tu wanalala kwamba usingizi, wengine wako macho ila wamelala.
Mm.
They are not there. Wako pale kwa sababu kimwili wanapiga makofi, lakini psychologically hawako pale.
Mm. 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 Mm.
Alafu bunge letu lilivyokuwa designed linafanya mtu yoyote akiingia mle afeel comfortability, sio afeel responsibility.
Okay. Ah.
Sasa unapo design sehemu ya watu wenye akili kubwa, una design sehemu hiyo iwafanye wajifeel responsible, ila ile imedesigniwa kufanya wafeel comfortable.
Mm. Yaani ni sawa sehemu fulani ya mapumziko, yaani vacation, kumbe sehemu ya kufanya kazi, ya kushughulisha akili.
Yes. Yes. Kumbe ni sehemu ya kazi. Angalia bunge la Kenya lilivyokuwa settled.
Of course liko kikazi, le bunge letu liko mapumziko.
Liko kikazi, ye mapumziko, setup ya viti, mpangilio jinsi ulivyokaa, kwa sisi ambao tunajua sheria za malimwengu, setup yake ilivyokaa, hata jua upande wa jua na nini, wajuzi waliotengeneza lile wametengeneza purposely kwamba hawa watu wanaoingia humu waingie tu wawe comfortable.
Okay. Mm.
Sio, umenipata?
Okay. Okay.
Sasa jumlisha kwamba wabunge wengi wanatoka kwenye chama cha ndio mzee, sio, umenipata?
Mhm. Mm.
Sio wanatoka chama cha kuhoji, sio, umenipata?
Mm. Ndio.
Kwamba wanahojiana wenyewe kwenye chama na wanahojiana kwenye bunge.
Okay.
Kwenye chama kazi yao ni kusema ndio mzee, alafu tena anakuja na BUNGENI tena anakuwa comfortable, mazingira yamekuwa designed kumfanya awe comfortable.
Okay. Ndio mwenyekiti. Kofa kama vile yuko.
Kwa hiyo wananchi wanaochagua wabunge ni kwa sababu hawaelewi tu saikolojia na waelewi ujasusi, ila wangekuwa wanaelewa vitu hivi wangekuwa na akili timamu katika uchaguzi wa watu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio maana wabunge baada ya kuchaguliwa wakienda kule BUNGENI they feel comfortable.
Mm.
Wanakuja kushtuka miaka unapofika mwaka wa 4 kama sasa hivi ndio utaona wanajishughulisha na shughuli za kijamii, lakini miaka mingine yote mitatu iliyoisha they are comfortable.
Mm.
Na wewe umeingia pale BUNGENI utaona sehemu yote ambayo unaiseti kwa ajili ya watu wenye akili timamu, sehemu ya chakula haiwezi kuwekwa karibu,
Mm. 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 Inatakiwa iwe mbali tofauti na eneo lile.
lazima iwe mbali, kwa sababu psychologically mtu anapokuwa amekaa kwenye mazingira ambayo ndipo anatakiwa kuwajibika, alafu anajua chakula kiko sehemu fulani, hawezi kuwajibika, maana kila wakati akili yake inakliki kule kwenye chakula, kwamba hatuendi mapumziko.
Uh-huh. Yeah. Wale watu ambao hawana concentration. Hatutoki.
Yes. Kwa hiyo jamaa walio design lile jengo wao wanajua kwa nini wamedesign, kwa sababu they want you to remain comfortable.
Mm.
Sio, umenipata?
Na wakati nchi huku wananchi hawako comfortable
Sasa hizi ni chache tu ambazo nawapa, lakini ukiangalia bunge letu halijasetiwa kwa ajili ya watu wanaotakiwa kuwa responsible, ila kuwa comfortable.
kwenye mazingira fulani yale.
Sasa ndio shida wakati wa uchaguzi, huwezi kuchagua watu wa karibu ile wenye character za uwajibikaji.
Mm.
Watu wengi wanachagua watu ambao ni comfortable, kwa sababu wanahisi watu wenye character za uwajibikaji wanataka umaarufu na kujionesha.
Mm.
Kama watu wanaotazama sisi wanahisi sisi tunataka umaarufu.
Mm. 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 Wengi wao
Alafu wengine wapuuzi, wengine wanasema ile show yenu mnayo act, wanahisi sisi tuna act, kwa sababu that's their mindset.
like,
Kwa hiyo wanaona mtu yoyote anaye conscientize jamii ana act.
wana kwamba tunafanya drama.
Wanafanya drama, wanaona hatuna shughuli za kufanya.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mm. Mm.
Yes. Ndio watu wajinga wote wanaona hivyo.
Okay.
Sasa na ndio maana lazima wachague watu wa aina hiyo ambao wakienda BUNGENI, bunge limesetiwa comfortable.
Mm.
Mtu yote ambaye ameshaingia BUNGENI anajua bunge letu liko comfortable.
Mm. Very comfortable.
Yaani psychologically alimfanya yule mhusika anayekaa mle ajifeel responsible kwa ajili ya nchi yake.
Ndio maana tumesema watu wajifunze practically, waangalie bunge la Tanzania na bunge la Kenya na Uingereza, waangalie mifumo ilivyo.
Yes. Yes. Uangalie na bunge la Uingereza. Alafu sasa kitu ambacho hujui, kitu ambacho watu hawajui.
Yaani tunasema kuangalia ni mfumo wa jengo.
Yes.
Uh-huh.
Mfumo mzima wa jengo kwa sisi walimwengu haujakaa kiwajibikaji.
Okay.
Umekaa ki mind controlling.
Yaani walio design ile jengo wamedesign katika mfumo wa kufanya mind control. Sio, umenielewa vizuri? Maana sisi walimwengu unapo design jengo unaangalia uelekeo wa jua. Mimi kwa sababu nalifahamu lile jengo, nikiangalia nabaki na cheka tu. Yes. Kwa sababu yawezekana hata waliokuwa wanapokea ramani haya mambo hawaelewi.
Se?
Yeah. Kwa hiyo they don't know what they don't know. Alafu tunaangalia pia mzunguko wa energy. Ukiangalia, mimi ndio nimekuambia saa moja mtu yote ambaye ameshaenda bungeni, ndani ya saa moja wabunge wanalala. Utaona wanaanza kunyenyuka, wanaenda huku, wanaenda huko, wengine wako busy na simu, concentration ishahama. Alafu shida bunge letu linachukua muda mrefu sana kudiscuss vitu ambavyo sio lazima vichukue muda huo. Una discuss nini masaa 4 3?
Na of course huwa ni masaa 3.
Una discuss nini masaa 3? Wewe umesoma chuo kikuu, kipindi cha masaa 3 watu wanakaa.
Mara nyingi ni mawili.
Mtu mwenye akili ndogo hawezi kuconcentrate hata.
Kwa mfano pale UDOM kwa baadhi ya vipindi mkiingia theaters, ni masaa 2 lecturer anafundisha.
Yes.
Hata masaa 2 wanafunzi wenye concentration ndogo hawawezi kuhimili, wengine wanasinzia.
Na ndio maana hata mpira ukasetiwa dakika 90 kwamba mtazamaji baada ya dakika 90 anakuwa ameshachoka, concentration ni zero, hafurahii tena anachokiona.
Kwa mara nyingi vile vikao hata vya bunge masaa 2 yangetosha kabisa.
Masaa 3 kwa watu ambao wanateuliwa kwenda bungeni na setup ilivyosetiwa, usitegemee utapata matokeo kupitia kwenye wabunge.
Ndio.
Si umenipata vizuri? That's psychological perspectives. Hata kama wakinuna, wakisikia anachosema wakanuna, wakasema labda tunatukana na so forth, ni
Uelewa
kujinyima tu nafasi ya kujifunza mambo ya ulimwengu.
mambo katika upeo wa juu.
Maana sio kwamba wanaelewa, hawaelewi.
Okay.
Yes. Angalia hata bunge la Marekani haliko kama bunge letu.
Hata Kenya hapa liko tofauti.
Haliko kama letu. Hata la Uingereza haliko kama letu. Mtu wa kawaida ana concentrate, yani akiconcentrate sana dakika 45. Na wabunge wetu wengi wanaoenda bungeni ni wabunge wa kawaida mno, yani ordinary people, kwa sababu tu wameweza kushinikiza kuingia kwenye nafasi na wakachaguliwa na kutumia pengine pesa na ushawishi, ndio wanaenda.
Pesa na nini, yeah.
Na kwa sababu wanaweza kuzungumza kwa sauti kubwa, maana issue sio kumsikiliza mtu anazungumza kwa sauti kubwa.
Okay. Wana provoke.
Issue ni tunaweza kumnukuu kwa maneno aliyozungumza. Maana sisi watu wenye akili timamu hatusikilizi umeprovoke kiasi gani. Tunasikiliza between lines.
Hiyo nukuu.
Tunaweza kukunukuu.
Nukuu, kuna nukuu kwenye hayo maneno.
Yaani ukipewa dakika 5 tu uzungumze, tunaweza kukunukuu content. Sasa utaona kwa sababu ni sehemu comfortable, wamejisi, yani imewaseti psychologically ni kama sehemu ya kwenda kuchambana. Kwa maana kila anayezungumza anazungumza kama mwanaharakati. Mheshimiwa anasema. No, sio maana ya bunge. Sio maana ya bunge. Bunge ni sehemu ya presentation, una present logic zako na una question logic zako. Sio sehemu ya kwenda ku hivyo.
Kuchambana.
Yes. Ila ni kwa sababu aliyeseti lile bunge anajua alichokifanya. Sio umenipata? Na aliyetengeneza huo mfumo anajua alichokifanya. That's why unaona tuna shida kama hiyo.
Okay.
Huko kijijini kwetu kuna mbunge amekaa almost nadhani 20 years.
Na.
Mimi nataka kule mara nyingi nauliza huyu mbunge amefanya nini huko? Wanalalamika tu hamna alichofanya, lakini bado wanaendelea kumchagua kwa sababu wanapata kanga and so forth.
Yeah.
Mazoea, ana uwezo wa kuwashawishi wamrudishe.
Okay.
Sijui umenipata?
Wachokonozi.